Asubuhi ya leo, haleluya. Nataka tu nikakutayarisha ili kwamba siku hii ya leo unapoenda kutoka katika ule mlango, basi unapochukua imani katika moyo wako, hilo jambo ambalo umetamani Mungu akakutendee, hautatoka nalo pale. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako ndo ambayo itakufanya ukatoke ule mlango ukiwa umefunguliwa. Haleluya. Ukiwa umepokea ule muujiza ambao unataka Mungu akakutendee. Bwana Yesu asifiwe. Ya, inawezekana ya kwamba hii kanisa imejaa watu. Tumejaa watu wengi sana. Kuna watu wengi ambao wamehudhuria hii ibada siku ya leo. Haleluya. Kuna watu wengi ambao wamehudhuria. Haleluya. Na kila mtu ameingia katika hii nyumba akiwa na mambo yake tofauti. Kila mtu amekuja akiwa na mipango yake tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amesema ya kwamba leo naenda kanisani. Haleluya. Kuna mtu amesema ya kwamba basi wiki nzima sijamuona Esther. Haleluya. Lakini leo najua atapita kanisani. Hivyo leo nitaenda kumuona. Haleluya. Kuna mwingine amesema ya kwamba nimetamani sana kumuona mtumishi Georgina Jumatano siku ya ushirika. Mimi nikimuona huwa nasikia tu amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anasema ya kwamba leo nimetamani tu niingie pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wiki nzima nimekuwa kazini, lakini leo ni siku ya kupumzika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo acha tu nikakae angalau masaa mawili matatu nipumzike, nipate amani. Kitambo nianze wiki tena nitakuwa nimekuwa refreshed. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So namaanisha ya kwamba kila mtu ametoka kwake akija Jehova Shalom akiwa na mipango yake tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu ambaye amesema ya kwamba natamani tu angalau siku ya leo nitakapotoka katika yale madhabahu, hili jambo nisitoke nalo. Haleluya. Limenisumbua muda mrefu, limenitatiza siku nyingi, lakini natamani ya kwamba nitakapogusa yale madhabahu, nitakapokanyaga katika yale madhabahu ya Jehova Shalom, natamani ya kwamba nitakapotoka huo mlango, basi hii siku ya leo maisha yangu yakabadilike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So haijalishi ni wangapi ambao wamehudhuria hii ibada siku ya leo. Haijalishi ni watu wangapi ambao wameingia katika hii ibada siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini malengo yako, Bwana Yesu asifiwe, na imani yako ambayo umeichukua katika moyo wako, Bwana Yesu asifiwe, hiyo ndio ambayo itakuwa msingi wa hii siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna historia nilikuwa naangalia pale kwa Biblia na ikawa inanipatia maswali. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa inanipatia maswali, ndio maana ikanipatia hiyo neno ya kwamba imani yako ndo ambayo inaweza ikakutoa mahali. Imani yako ndio ambayo inaweza ikakuchukua mahali na ikakupeleka katika hatua nyingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Yesu akawa katika mission zake, haleluya, akawa akiendelea na mission zake, na kafika mahali pale watu wengi wakawa wanafuatana na yeye, watu wengi wakawa wanaandamana na yeye, haleluya, ili kwamba wakapate kuona ile miujiza ambayo Yesu anawatendea watu, ili kwamba wakapate kushuhudia yale mambo ambayo huyu Yesu anawatendea watu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini kuna watu ambao waliishi kufuatana na Yesu na mwisho wa siku wakabaki na matatizo yao hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ilitegemea wewe umeandamana na Yesu kwa sababu gani? Kuna watu waliandamana na Yesu kwa sababu ya mikate. Wanajua ya kwamba Yesu ni mtu wa kufanya miujiza. Haleluya. Wakafuatana na Yesu ili kwamba waone vile anavyoponya watu wengine, ili kwamba wakapata kushuhudia yale mambo ambayo Yesu anayafanya kwa watu. Haleluya. Lakini upande wao wakabaki wakiwa na mashaka yao hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Soma pamoja nami katika kile kitabu.